Kwa mpango. Kumbuka chama ni ODM.
Karibu Kwale, karibu Ukunda, watu wako
Asante, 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 asante. Asante sana DJ, asante mwenzangu, asante sana. Asante sana. Rasmi. Watu wa Kwale oye! Watu wa Kwale odi, weka mkono juu, baba one, weka mkono juu watu wa Kwale. Weka mkono juu. Weka, tusalimie baba, tusalimie wetu wa chama. Karibu sana SG.
Baba, kwa sababu ya muda, hawa watu kweli wamekuwa hapa sana ya kukusikiza. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa nilikuwa niambie matokeo wewe mwenyewe. Utatupa matokeo. Nani mwingine ana shida? Hey, Stewart Madzayo njoo. Njoo, wewe ni mkubwa wangu kwenye Senate.
Anaitwa ST Sifuna.
Njoo. Njoo.
Raila Amolo Odinga. Jamani, wale wako pamoja na Baba Raila Amolo Odinga tuone mikono. Kwa wale wageni wetu, mimi ndio hosti wenu, mimi ndio MCA wenu wa Ukunda na wakaribisha. Huu ni wakati wa matayarisho ya safari ile ya 2027. Sisi tuanze hii safari kwa pamoja, tujipange, itakapofika wakati ule tuwe tumejihami. Tuko pamoja wananchi, eh? Tuko pamoja wananchi watukufu wa Kwale. Kwa hivyo lengo letu kubwa tuweze kuangamiza wale ndugu zetu waliotuahidi maneno ya urongo, wakasema kuna bottom up, wanataka ku. Kwa hivyo tunasema tuisitishe hii, na kuisitisha hii lazima tujipange mapema.
Asante sana Mheshimiwa Kato. Wapi makofi kwa Mheshimiwa Kato? Mheshimiwa Ukunda Ward, karibu sana. Anajulikana.
ODM. Jamani, watu wa Kwale, hii una njaa kwa sababu ya Kenya Kwanza au vipi? Naitwa Mheshimiwa Felista Meso kutoka Kilifi, na tunapendana, ndio sababu unaona watu wa Kilifi wamefika hapa Kwale.
ODM. Hebu nataka nione mikono ya baba. ODM. Wanasema wako tayari. Muko tayari na baba? Muko tayari na chama? Hebu nione mikono. Nione mikono.
Wapi nduru ya baba? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Fortune, nominated MCA na chama cha ODM na wakilisha wa vijana. Ni moja hiki Kenya, na ni chama gani? ODM. Tuko tayari, si ndio? Asanteni sana.
Akishika tu Biblia namna hii, unga inarudi chini. Hivyo ndio alivyotuambia sisi. Lakini kwamba asanteni sana.
Kwale mambo na naibu wa kiongozi walio wengi katika bunge letu la tatu Kilifi.
Asante sana. Piga makofi mama nguvu. Kabla hajaongea mniwekee karatasi naje hapo mzichukue. Wale watu wangu mnajijua. Hawa tuendelee.
Comrade Fikirini Jacobs kutoka kaunti ya Kilifi 003 kule kwa Leo leo ni leo.
Mara ngapi? Kwa mara nyingine DJ, doze. Tunataka nafasi kwa maana baba anakuja na watu.
Hali hapa, karibu sana SG wetu wa chama, tunakupenda sana. Karibu sana governor, tunakupenda sana. Karibu sana. Tayari selector, nataka waheshimiwa wachangamke. Twende kabisa, twende kabisa, twende kabisa. Huyu ni.
Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Wamama hai! Asanteni sana. Vijana, mna furaha? Mna furaha? Baba amekuja. Amerudi Ukunda. Asanteni sana. Sawa sawa. Muko mama, muko gangari. Gangari kinoma. Asanteni sana. Mimi kila mara nina furaha nikifika hapo Ukunda. Manake Ukunda ni watu wachangamfu. Wana uchangamfu. Sasa nimerudi. Nilipotoka hapa nitaambia nyinyi ya kwamba kuna shida. Nyinyi wenyewe mlikuwa mnalia sana, mna shida. Lakini sasa mtoka kwa shida moja mpaka mwingine. Sio? Sasa wakati hii watu wanalia ati bei ya maisha imepanda sana. Kweli urongo? Kweli urongo? Bei ya unga hapa iko namna gani? Bei ya unga iko namna gani? Juu au chini? Juu au chini? Ya mafuta je? Petroli je? Stima je? Sukari je? Kila kitu imepaa juu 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 zaidi. Hiyo ndio maana ya bottoms up. Imetoka bottom inaenda wapi? Bottom, bottom. Ndio hao jamaa walikuwa wanaambia nyinyi. Walikuwa wanaongea ile lugha ya mama mboga, lugha ya hasla, hasla, mama mboga, jua kali, boda boda. Hiyo yote walikuwa na wakati ile. Hiyo yote ilikuwa ni porojo mtupu. Ilikuwa ni porojo mtupu. Ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Walikuwa haamini mambo haya yote. Ati yote kuna dynasties na kuna nini? Hustlers. Dynasties na hustlers. Haya yote ilikuwa ni kupumbaza wananchi. Lakini nataka kuambia nyinyi kwamba mambo bado, mambo angalieni, wakati Uhuru Kenyatta anatoka kwa serikali, na mimi na Uhuru ameleta salamu zake, mnachukua, mnapokea. Kalonzo mnapokea, Martha Karua mnapokea. Wakati Uhuru anatoka kwa serikali ilikuwa ni Agosti mwaka 2012. Sasa ni mwaka moja na miezi 6, sio? Wakati ile dola moja ilikuwa inanunuliwa kwa shilingi 120. 120.